Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kuiona video ya Shilole pamoja na huyu bwana yake wakiwa huko Dodoma wana enjoy mapenzi kwa raha yao. Na watu wengi wanamkashifu Shilole kwamba ni amejichanganya, anajichanganyaga sana kwenye mahusiano yake kwa sababu anachukua watu wenye umri mdogo sana. Yaani anatoka na wanaume wenye umri mdogo kiasi kwamba watu wanakuwa na mashaka kwamba inawezekana hawa wanaume siku moja wakatoka kimapenzi na watoto wake Shilole. Najua zile kwamba wanaume ambao anawachukua ni wa umri mdogo, alafu kizingatia Shilole na mabinti wakubwa, kwa hivyo mwanaume anaweza akatoka mpaka na mabinti zake. Lakini mimi nikasema hapana, hiyo ni tabia tu ya mtu na mtu. Kuna watu ambao wanajiheshimu, kwa hiyo hawezi wakatoka na mama pamoja na mtoto wake. Lakini kuna wengine ambao hawajiheshimu, ndio hicho kitu kinaweza kikatokea. Sasa CARRYMASTORY bwana amekuja na kupost hiyo video pia, alafu na amekuja hapa na kuandika ujumbe ambao unasema kwamba Shilole na mpenzi wake huko Dodoma. Anasema mapenzi ni kama yote jamani. Shilole na mpenzi wake huko Dodoma, mapenzi ni kama yote. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba hivi haipendezi, kwamba hii haipendezi kwa wanaume kukwepa majukumu. Why unapendaje mwanamke aliyekuzidi kipato? So huyu hapa anasema hii ni wanaume ambao wanakwepa majukumu ndo wanaona yes, haya ndo machaka kujificha. Kwa watu kama kina Shilole ambao wana vipato vyao na vitu kama hivyo. So huyu hapa anasema kwamba unapendaje mwanamke aliyekuzidi kipato, mwanaume mzima, alafu unaona rizika. Yakaja akasema vijana wanaopenda umario, anasema kwamba na wewe utafukuzwa kama mbwa. Yakaja akasema pia kwamba litoto lizuri mwaya, anasema kwamba wacha aliendeleze gurudumu. Kwa sababu kwamba jamaa anaendeleza kipindi kilipoishia. Anasema mwalimu wa sayansi na wa jiografia washatoka, sasa ni muda wa mwalimu wa hisabati sasa. Anasema sie wengine tunasubiri tu kipindi cha mapumziko tukajilie zetu bagia basi, maana vipindi vyenyewe vishatuchosha. Akaweka emoji ya kucheka. Jamani. Yakaja akasema kwamba hivi anasema kwamba hivi hauwezi kuwa ubakaji. Yakaja akasema Shilole anapenda sana kufanya mapenzi sana. Yaani anakaa na mwanaume akisha izoea tu anabadilisha dudu. Yakaja akasema kwamba ndio huyu alisema bwana wake wa sasa hivi. Anasema mangumi anaanza lini jamani? Nimeamini wembamba hatutakiwi. Anasema kwamba nimeamini wembamba hatutakiwi. Anasema kwamba miwani imechukuliwa bodybuilder. Mwingine pia akaja akasema kwamba dogo piga hela faster utembee, usisubiri mpaka ufukuzwe. Eti dogo piga hela faster utembee, usisubiri mpaka ufukuzwe. Pia akaja akasema hivi shangazi ndio anatongoza au vibenteni ndio vinamtongoza? Pia akaja akasema pia kwamba ajitahidi kuamka kwenda zurura tu Kariakoo, hata kama hana mishe, maana asije pia akasemwa kama ambavyo ilikuwa kwa Romi 3D. Romi 3D Shilole alisema kwamba ni mtu ambaye alikuwa muda wote analala tu. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ajitahidi kuamka kwenda kuzurura Kariakoo hata kama hana mishe. Yakaja akasema pia kwamba anapenda vijana wadogo huyu naye. Yakaja akasema kwamba kazi imeanza, kwamba kazi umeanza kwa mlezi, kwamba kazi umeanza kwa mlezi wa watoto wanangu, tusiwe na haraka kwa Shilole, kila mtu atapata, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kijana ana kazi gani? Maana ajiandae na yeye, baadaye tutaambiwa alikuwa ananifuata nyuma kama mkia, hata hela ya kula hatoi. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kwa hiyo mpiga picha ndio basi tena, kwa sababu kwamba hivi wenzetu wanawezaje kupenda haraka haraka hivi, au huwa wanao ma reserve. Kwa hiyo kipenga kikilia tu anatoka na kuingizwa. Mimi huwa siwezagi jamani.
Sijui ni mshamba. Hii akaja akasema huyu dada anatakiwa kufunguliwa kesi ya unyanyasaji wa kijinsia, kazi yake ni kuharibu vijana wadogo, kwani serikali haipo jamani? Kwa sababu kwamba tupo kwenye zama ambazo wife wako anaandaa mtu wa kuanza naye uhusiano ukiwa kwenye ndoa naye. Anasema kwamba sasa hapo mfano yule mtalaka wake hata akitaka kumrejelea anamrejelea vipi? Kwa sababu kwamba Shilole jamani, hawa vijana ungeachana nao, maana kitakukuta kitu. Kwa sababu kwamba janga la taifa. Akaja akasema Shilole na Hamisa watapewa tuzo za kubadilisha vitoto. Kwa sababu kwamba bwana mdogo ajipange, akizingua tu anatimuliwa mbali, anavutwa mwingine. Kwa sababu kwamba jamaa yupo kauzu kweli huyo. Sijui kama atamkalisha. Akaja akasema kwamba wewe sasa ndio mdogo wake, kwamba wa sasa ndio mdogo kabisa, bora hata Nuhu Mziwanda. Ila Shishi bwana, watoto watakuhudumia nini baba? Yakaja akasema chui watoto awafundishi kwamba chui watoto unawafundisha nini hapo kila siku baba mpya. Yakaja akasema pia kwamba mbona wabongo mnapenda sana kulea vitoto, kwa sababu kwamba mdogo wangu anadhalilisha sana, mdogo wangu anadharirika sana, na huyo ina maana kibarua chake serikali tena makao makuu Dodoma hakimtoshi, au huyu dawa yake nikimsemea kwa bibi tu nimeshangaa ujue sijui maana gani huyu. Yakaja akasema watoto wake washachoka na mababa wapya kila mwaka aisee. Sema ndio hivyo, hawana namna. Mwingine pia akaja akasema Shilole ata vimaliza hivi vitoto aisee, vinajua hata bei ya dozi kweli. Yakaja akasema kwamba kwani mimi Shishi hanioni au? Yakaja akasema makweli kila kijana atakula, kikubwa uvumilivu tu. Haya bwana.